Bwana, mambo vipi mtazamaji wa GNT TV pamoja na Dollars TV? Tupo na mchambuzi wa masuala ya soka Braza wa Maokoto DOMENICK SALAMBA. Kwema?
Namshukuru Mungu, za kwako.
Salama kabisa.
Unaendeleaje ndugu yangu?
Kwema kabisa.
Karibu sana.
Tumekuja hapa uweze kutujalia uchambuzi. Mbele yetu tunaona kuna dabi kati ya Dar es Salaam Young Africa pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba. Dabi inaonekana ni ya moto, lakini pia inaonekana kama imepoa, tofauti na kile kipindi ambacho miaka ya nyuma, wiki moja kabla, unaona shughuli za kuelekea katika huo mchezo, maandalizi, lakini kunakuwa na hamasa hamasa nyingi, pamoja na timu unashangaa zimetoka Dar es Salaam zimeenda kujifungia labda mikoa fulani, lakini sasa hivi hatuoni hayo mambo. Nini ambacho kinaendelea?
Nafikiri kwanza ni kutokana na mabadiliko ya kimtazamo, kwa sababu huko nyuma kidogo tulikuwa tupo kama tupo kisiwani, mambo mengi tulikuwa tunafanya kitamaduni, lakini sasa hizi nafikiri kwa ajili muda unazidi kubadilika, wanakuja wachezaji wengine kutoka sehemu mbalimbali, wanakuja wataalamu mbalimbali, kwa maana viongozi, ma CEO, makocha na watu wengine ambao wanapelekea sasa kuleta na kuja na mitazamo mipya ya kidunia. Zamani ilikuwa ni kawaida kweli kuweza kuona mechi kama Simba na Yanga, pengine Simba ikienda Bagamoyo au Zanzibar au Mafia sehemu nyingine, lakini sasa hizi imekuwa ni mechi ambayo wanaichukulia kama mechi nyingine. Lakini pia hata ile tension ambayo ilikuwa inapewa na mashirikisho huko nyuma, timu zilikuwa zinajiandaa wakati mwingine mpaka wiki mbili kusubiria mchezo, lakini sasa hizi unaweza kukuta wakati mwingine kuna mechi katikati ya wiki na bado wakaja wakaendelea kucheza. Lakini kwa upande mwingine nafikiri ni kutokana na hali ya kiushindani ambayo imeongezeka na kuwa na mazingira mazuri. Ujue zamani maeneo mengi yalikuwa sio mazuri, lakini leo hii Yanga wakati mwingi wamekuwa wakijiandaa wakitumia pale Avic, mazingira yao ukienda kuona ni miongoni mwa kambi ambazo ni bora sio Tanzania tu, kwa ukanda wetu ni miongoni mwa area ambayo ina utulivu, ina kila kitu ambacho mchezaji pengine angeweza kukihitaji kuweza kufanya training. Lakini Simba pia nao wana viwanja vyao vya Bunju kule ambao wamevitengeneza, wanakaa katika mazingira mazuri. Kwa hiyo hiyo nayo sio tu kupunguza gharama, lakini isipokuwa kupunguza na usumbufu wa wachezaji, kuwatoa, kuwapeleka sehemu nyingine. Na kwa swala zima la hamasa, tulizoea kuona wasemaji wetu hawa wakiwa wanakuwa kama wanaleta mvutano, maneno hapa na pale. Hasa ukiangalia huu mchezo ni mchezo wa Simba, ukiwaangalia Yanga kama vile wamekuwa wako kimya, wamekuwa concentrate kutafuta matokeo, na pengine inatokana na kutokuwa na uhakika wa mchezo husika. Unajua wakati mwingine unaangalia uzito wa mchezo, unaangalia umuhimu mchezo husika, kwa hiyo unaamua concentrate kwenye kuandaa timu yako, kwa sababu ni mechi ambayo imekaa very technical, kwa maana kwamba kama Yanga atapoteza, maana yake atakuwa anatoa taa ya kijani kwa Simba kuweza kwenda kuwania ubingwa ambao amekaa nao kwa misimu miwili. Lakini kama Simba atapoteza, maana yake atafanya Yanga warudi kwenye kilele na kuanza kutengeneza mazingira magumu ya kuweza kuwakamata tena. Kwa hiyo kila timu imekuwa ikijiandaa na kujiwinda kuhakikisha kwamba inapata matokeo na kutengeneza malengo ya kwenda kwa bingwa mwisho wa msimu.
Kuna watu ambao wanasema dabi ya Simba na Yanga huenda inapoteza mvuto mpaka labda ile siku ya mechi yenyewe ndo kunakuwa na tension. Wewe unawaambiaje hawa watu?
Hapana, hapana, mimi nafikiri haijapoteza mvuto kwa sababu unaangalia namba za mashabiki ambao wanakuwa wanahudhuria viwanjani, ni miongoni mwa michezo ambayo kimsingi katika ukanda wetu ndo namba moja, mchezo ambao kuweza kuona mashabiki zaidi ya 50,000 wakiweza kujitokeza. Ni dabi ambayo imeweza kujiuza sio ndani mpaka nje ya nchi. Pengine watu wanaweza pengine kukaa kuna maneno kwenye redio, lakini watu tiketi wameendelea kukata, na ndio mchezo mkubwa. Kama hautaangalia mechi ya Simba na Yanga Tanzania, utaangalia mchezo gani? Kwa hiyo mimi nafikiri bado dabi imeendelea kuwa na nguvu, na ndio maana hata katika zile dabi bora bado imeendelea kuwepo. Kwa hiyo naona tu ni mbinu ambazo watu wameamua kuingia nazo, lakini pia wameamua concentrate kwenye kujiandaa na mchezo husika kuliko mambo mengi ya nje ya uwanja.
Umeshuhudia dabi nyingi za Simba na Yanga mpaka hapa umefikia leo hii. Kwa uchambuzi wako, lakini pia kwa jinsi ambavyo unatazama vikosi vya timu zote mbili, unaona utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu kwa sababu ni timu mbili tofauti ambazo zina staili ya kucheza tofauti. Ukiwaangalia Yanga ni kama vile wamejipata kwenye siku za karibuni, wametengeneza uwiano kiwanjani, wakiwa na mpira, wakiwa na mpira, wanafunga kwenye maeneo yote, na timu imekuwa inatamani kucheza. Unaweza kuona kila mchezaji ambaye Yanga anaingia anatamani, anaenjoy kucheza. Simba bado wana mapungufu hasa kwenye area yao ya kuzuia. Siwezi nikasema safu ya ulinzi kwa sababu jukumu la ulinzi ni jukumu la timu nzima. Timu ikiwa haina mpira inawajibika kuweza kutafuta mpira. Kwa hiyo wamekuwa wakiruhusu mabao kwenye kila mchezo ambao wanakuwa wanacheza, wanaruhusu mabao, lakini ukiangalia wana safu nzuri ya ushambuliaji, ni miongoni mwa timu ambazo zina washambuliaji bora ambao hawahitaji wapate nafasi sita ili waweze kuzitumia. Kwa hiyo kila mmoja ana strength yake. Yanga ana strength kama timu, lakini Simba ana uwezo wa mtu mmoja mmoja wa kuweza kwa matokeo, huku mbinu za mwalimu Robertinho amekuwa ni bingwa kwenye mechi ngumu kuweza kuingia na pani ambayo inakwenda kumpunguzia pressure na wakati mwingine kupata matokeo.
Umezungumzia swala la ulinzi la Simba, lakini pia swala la mabeki. Kwenye mechi za hivi karibuni imeonekana kwamba Simba wanashinda, lakini kila mechi lazima eneo la golikipa liruhusu goli. Lakini pia kumekuwa kunapigiwa sana kelele eneo la ulinzi kwamba wanafanya makosa ya kujirudia, lakini pia wanafanya makosa ambayo muda mwingine yanamfanya golikipa aonekane kama amefanya makosa. Sasa kuna sehemu gani ambako unaona kocha Robertinho huenda akafanya marekebisho katika mchezo wa Simba na Yanga? Lakini pia tunajua safu ya ushambuliaji ya Dar es Salaam Yanga Afrika ipo vizuri, na kocha Gamondi mara nyingi ameonekana kwamba anawasoma Simba kwenye michezo mikubwa, hata mchezo hapo juzi. Unaona ni sehemu gani ambako huenda katika safu ya ushambuliaji ya ulinzi ya Simba kutakuwa na matatizo?
Nafikiri changamoto ya Simba kuweza concede magoli haianzii kwenye safu ya ulinzi. Unaweza ukawa una walinzi ambao wanatimiza majukumu yao kwa asilimia kubwa, lakini soka la kisasa limebadilika. Jukumu la ulinzi linaanza pindi tu timu inapopoteza mpira na mnakuja kukaa by numbers. Kwa maana nategemea kuona washambuliaji na viungo washambuliaji, timu ikiwa ina mpira wanarudi eneo la katikati na eneo la nyuma ili kuja kuongeza idadi ya namba ya watu kuweza kukabiliana na opponent wako, kwa sababu siku zote timu ikiwa inakwenda kushambulia inakwenda kushambulia na watu wachache eneo la mwisho, na timu ambayo inashambuliwa inatakiwa iwe na walinzi wengi sehemu ya nyuma. Lakini mara nyingi utakuta Simba wanatengeneza mazingira ya one against one, maana kuna namba kubwa ya wachezaji wanakuwa hawahusiki kwenye kutafuta mpira wakati timu ikiwa haina mpira. Kwa hiyo nafikiri ni namna tu ya kuweza kuongeza, either inaweza ikawa ni issue ya fitness, kwa maana kama pengine watu hawana uwezo wa kukimbia mbali mrefu, au wakati mwingine ikawa ni issue ya mind, yani ni ile ni mindset ya mtu kwamba naamini jukumu lake la msingi ni kutengeneza nafasi, ni kucheza mpira, timu ikiwa haina mpira yeye anakuwa husiki kwa jukumu la ulinzi. Kwa nafikiri anawajibika mwalimu kuweza kwenda kuongeza ili kila mtu aweze kujitoa kiwanjani kuhakikisha kwamba ana wajibu wa kutimiza majukumu yake, lakini na majukumu ya ziada hasa timu inapokuwa inautafuta mpira. Kwa nafikiri wakifanikiwa hilo. Na kingine ukiangalia namba nyingi ambazo wanazo watu wao wengi ni watu ambao hawapendi kukaba. Unaweza ukaangalia mtu kama Baleke hawezi kukofa sana kwenye kulinda. Chama saizi hawezi kukofa sana kwenye kulinda. Boko hawezi kushinda kwenye kulinda. Ukija kwa mfano mtu kama labda Phil nenyewe ana uwezo mzuri wa kuja kwenye kulinda. Kwa hiyo wana watu wengi ambao Saido wana enjoy zaidi kuchezea mpira kuliko kutafuta mpira pindi ambapo wanakuwa wameupoteza na kujikuta wanatengeneza mazingira ya kuwa na idadi ndogo ya walinzi na timu pinzani kuwa na faida ya kuwa na watu wengi kwenye kushambulia.
Kwa sasa hivi ukitazama hivi vikosi vya timu zote mbili, Dar es Salaam Yanga Afrika inaonekana kwamba ina kikosi bora zaidi. Lakini kwenye hizi mechi za dabi, yule ambaye anaonekana kwamba ana kikosi kizuri zaidi, mara nyingi amekuwa amekipoteza mchezo. Kwa huu mchezo ambapo umeona kikosi cha Yanga ambacho ni kikosi tishio, lakini pia kwa kikosi cha Simba ambacho kinashinda, lakini kelele zinakuwa nyingi kwa kikosi chako, kwa kikosi chao. Unautazama kama ni ile notion ya kwamba yule ambaye ana kikosi kizuri ataenda kupoteza mchezo?
Sio wakati wote. Kuna kipindi Yanga alikuwa na kikosi kibao akapewa goli 5. Kwa hiyo sio wakati wote ambako inaweza kutokea, ingawaje katika hali ya kawaida hizi mechi za dabi hizi timu ambayo inakuwa iko haina matokeo mazuri ndio inakuwa inajitoa, kwa sababu wanakwenda wakiingia wakijua kwamba sisi hatuna kitu kingine ambacho tunaweza kwenda kukitegemea isipokuwa ni juhudi yetu na nguvu zetu kwenye katika kiwanja. Yaani unakuta timu wenyewe wanajifahamu, hata timu wanajua. Kwa hiyo ile hali ya kuja kwamba sisi tuko nyuma, tuna mapungufu kadhaa, ndio inawafanya na waamsha kuwa na hali ya kupambana. Sio Tanzania tu, sehemu nyingine zote. Inapotokea hizi mechi kubwa, yule ambaye anakuwa wakati mwingine anaonekana hayuko vizuri ndio anakuwa na struggle kutafuta matokeo. Kwa hiyo ni hali ambayo inaanzia kwa wachezaji wakiamini kwamba wanataka kwenda kwa prove wrong mashabiki, wakiamini kwamba sio watu wengi hawatuamini, kuja tukuwaonyeshe. Kwa unakuta watu wanajitoa mara mbili ya kile ambacho walikuwa nacho. Utakuwa shahidi mechi ya Yanga na Azam uliangalia, angalia ile energy ambayo ilitumika, alafu njoo angalia mechi ya Azam na Namungo, ni vitu viwili tofauti. Walijua wanaingia wakijua kwamba kila mtu anaipa Yanga nafasi kwamba anakwenda kushinda. Kwa hiyo tukaonyeshe kwamba Yanga hawezi kupata matokeo, na hata akipata matokeo si kirahisi. Kwa hiyo uliona kuanzia goalkeeping mpaka sehemu ya mwisho kila mtu alijitoa zaidi mara moja. Kwa hiyo ni kitu cha kibinadamu ambacho kinakuwepo kinakaa. Kwa hiyo ninaamini kwamba katika mchezo huu Simba hawana ubaya sana kiasi hiko, isipokuwa wamekuwa na mapungufu kwenye kuzuia, lakini ni timu ambayo inaweza sana kucheza mechi ngumu zenye pressure. Wana hii kitu Simba wanaweza kumanage. Ukiangalia kikosi chao hata msimu uliopita mpaka wanaingia robo finali hakuna ambaye alikuwa anapa nafasi. Msimu huu hata mechi ya Ahly watu wategemea pengine angepigwa magoli mengi, umeweza kuona anachokifanya. Kwa hiyo ni timu ambayo inapokuja michezo migumu wanakuwa na utulivu mkubwa na kuweza kujipanga kutafuta matokeo.